Kutolewa na ulituahidi kwamba lazima mfuzu kwenda hatua robo fainali. Pengine labda nini ambacho kimechangia nyewe kushindwa kufuzu kuingia hatua robo fainali kama ulivyotuahidi?
Kwa haraka haraka makosa tuliyoyafanya mpaka sasa hivi tunajuta au tunajijutia.
Makosa yepi hayo?
Makosa tuliyoyafanya kwamba zile mechi za nyumbani, ile kundi lililopangwa tu lilikuwa ni kundi gumu na kila mtu alijiona ni kundi lilikuwa ni gumu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sisi akili zetu zote tulipokosea sisi ni kuto kushinda mechi za nyumbani, yani kuto kupata matokeo mechi za nyumbani.
Okay.
Tulipokuwa tunapata mechi, tulipata mechi nafikiri za nyumbani kama mbili tu.
Yeah.
Na draw draw ile tulipata si ugenini moja, kwa hiyo kawa yani pale ndipo haribu kweli.
Okay.
Kwa hiyo tunajitia. Na hilo naambia kwamba kwa nini naipeleka mechi Zanzibar?
Ndio.
Zanzibar kwa siku sasa hivi ndio machinjioni kule.
Ah ah.
Kwa hiyo tulipopata sababu hii ya kwamba pale kuna mambo ya dini pale. Ile tarehe 1 kuna mambo ya dini yanafanyika pale.
Ndio.
Nchi nzima, nchi zote duniani watakuwa pale wanashindana mambo ya Qur'an.
Sahihi.
Na sisi tukasema ndio hapa hapa tunawapeleka nyumbani sasa Zanzibar. Ili tukawachinje vizuri kwa sababu hasira zetu sisi zote tunarudisha katika mchezo huu. Maanake kule tayari wale Waarabu wameshatufanyia ndivyo sivyo.
Okay.
Sisi kwetu tumeshinda na wenyewe umeona ushindi wa kishindo.
Yeah.
Na dunia nzima wameona mpira tuliopiga ni mwingi.
Yes.
Lakini wao wakawa kule wametufanyia mambo ya ajabu ajabu ya Kiarabu na nini na nini, wakaongea mambo yao si nini nini, wametufanyia filigisu filigisu, kweli sisi tumetoka.
Yeah.
Lakini hasira zetu zote tarehe 1 tunamchinja huyu, sio chini ya goli 6-7.
Okay. Moja ya vitu ambavyo navipenda kwa mzee Kadege, wewe ni black and white. Wewe ufichifichi. Unadhani kinachofanya uamini kwamba kule Zanzibar ni machinjioni na mna nafasi kubwa sana kuwafunga Simba kule Zanzibar ni ndani tu ya pitch kwamba mna wachezaji bora au kuna vitu pia nje ya uwanja ambavyo mnaweza mkavifanya?
Kwa ukubwa wa Yanga sasa hivi kutegemea na sisi wazee kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja.
Ndio.
Na ndio maana sisi kabla ya mechi siku mbili au siku moja huwa tunatangulia Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo tukifika sasa tunaanzia nje, tunadhibiti nje mpaka ndani. Ndio maana nimekwambia tushafika nyumbani Zanzibar, hawa wamekwisha.
Ndio.
Hawa wamekwisha. Mwarabu hizo umeona kafa kule.
Ndio.
Mwarabu amekufa kiasi kwamba haamini. Yeye alijua pata hata draw. Wakati sisi tunataka tupate goli nyingi twende robo finali.
Yeah.
Yaani bahati tu huko Waarabu kwa Waarabu ndio wametuharibia baada ya kuongea kwa siri kile Kiarabu chao.
Okay.
Na uzuri mimi Kiarabu najua.
Okay.
Umeona?
Masiala.
Ile mipango mimi nikajua zamani, nikajua sasa hapa huku tutapata goli nyingi, lakini hawa kumbe wanatuumiza.
Okay.
Walishaanza kuongea ngwa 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 draw draw. Nikajua sasa sisi tunaumizwa. Ndio yale kilichotokea kule. Mimi unavyoniona tangu juzi tuwafunga wale Waarabu au tulipokosa kuingia robo finali mpaka leo mimi sijala chakula.
Ndio. Yeah. Yes. No.
Yaani bado nina mawazo ninavyokuambia hivi.
Okay.
Yaani ndio leo nimeamua kunywa maji tu kikombe hiki kimoja.
Kimoja.
Yaani naishi kwa matumaini. Yaani nimechukia sana, sio mimi tu, mpaka viongozi, mashabiki, wazee wa Yanga ndio siseme kwa swala kama hili.
Ndio. No.
Yaani tumeumia, tumeumia, lakini tutampata kibonde wetu tarehe 1 tutawasawazisha.
Ndio. Yes.
Na sisi nataka tuwagonge hawa. So alimfukuza Manula kwamba wewe ukafundisha magoli, si ukafanyaje, si ukafanyaje, Manula mbaya, sio Inonga fukuza, sio nani fukuzana.
Ndio. Yeah. Yes.
Safari sasa ndio watazidi. Mangungu mbaya kabisa, Mo mbaya kabisa, mvurugano, wanachama wabaya kabisa. Yaani vurugu zitaendelea tena, ndio zitakuwa za balaa mwaka huu. Tarehe 1 nilichokwambia mimi.
Ndio.
Sio chini ya goli 6-7 sisi tunawafunga.
Du.
Sasa na uchungu usione hivi.
Bwana, kwa maana umjue Ahly atapewa nani ili kamati yako ya wazee nane muweze kufanya jambo lolote.
Mapema tu.
Nilikwambia anaweza akapewa nani?
Niambia anaweza kapewa Tunis.
Esperance de Tunis ambaye alikuwa mbovu katika kundi la Simba.
Express Tunis katika kundi la Simba.
Sasa acha nikujuze, tayari draw imeshafanyika na RS Berkane kutoka Morocco amepewa Al Hilali ya nchini Sudan, lakini Al Ahly amepewa Esperance de Tunis.
Tunis.
Dua imekubaliwa, tutakuja kuijadili. Lakini Mamelodi amepewa Stade Malien na AS FAR Rabat amepewa Pyramids ya nchini Misri.
Tunis. Tunis.
Lakini tukipita kuangalia CAF Confederation Cup, AS Maniema amepewa USM Alger, AS Otoho amepewa Zamalek, lakini Olympique de Safi amepewa Wydad Casablanca na Al Masry amepewa Shabab Riaz Belouizdad ama CR Belouizdad. Turudi kwenye CAF Champions League. AS FAR Rabat pamoja na Al Ahly. Hawa bwana Unasema kwamba waliwafanyia mchezo. Mmoja akapewa Pyramids ambaye ni FAR Rabat, alafu Ahly amepewa Esperance de Tunis. Kwanza unataka wote watoke ama nani ambaye una hasira naye zaidi?
Yaani hapa dua sisi Watanzania wote na mashabiki wa Yanga, wazee wa Yanga.
Yes.
Huyu El Hilal Misri huyu. Huyu anajifanyia champion hali hali, anajifanyia champion huyu. Huyu atoke.
Anacheza na Esperance de Tunis.
Huyo huyo tutafanya kila mbinu. Kila mbinu tutafanya. Nimekwambia tutatuma watu kule.
Ndio.
Tena kwa ndege moja kwa moja. Tukijua tarehe zao za mchezo tutatuma mapema. Yaani tutafanya vyovyote vile. Huyo atoke, atafungwa hata goli la ajabu ajabu hata la mkono na refa alione. Huyo atoke, atoke tu. Yaani atatoka tu. Na hao unaodharau wewe hao. Hao sio kwa ndio kibonde kabisa.
Ndio.
Lakini huyo huyo atapewa nguvu za ajabu.
Ndio.
Huyo atashinda hata goli moja la mkono na refa aoni. Huyo atatoka tu. Sinaona ujanja ujanja wa CAF nao. Wanawapa vibonde.
Mzee Kadege, mara unasema kwamba atamtoa hivyo hivyo, mara akapewa kibonde.
Si ndio huo ujanja ili apite, lakini apiti. Yaani ujanja wenyewe kwamba yeye kwa sababu ni mkubwa anapewa kibonde ili apite.
Ndio.
Aendelee kuongeza kuchukua makombe. Huyo apiti hapo, biashara yake imeishia hapo, si hatutakubali, mimi nakwambia.
Ndio.
Atashangaa. Atafungwa goli moja ngwa la ajabu ajabu. Mpira umeisha, wao nje. Na wanabaki wanalia kama tunavyolia sisi. Hawezi kutufanyia sisi mambo ya kijanja janja sisi hao, mambo ya kiuniuni sisi. Yaani sisi mpaka leo tuna majozi kwa ajili yao. Alafu leo umepewa kumbe hao. Hao hao watawatoa. Hao hao.
Vipi kuhusu FAR Rabat? Nao mnabifu nao ama hamna shida nao?
FAR Rabat hatuna tatizo nao.
Kapewa bingwa mtetezi Pyramids.
Hatuna tatizo nao kwa sababu wao ndio walifanya mambo ya kiuni. Uwezo wa kufunga alikuwa nao, wao wamewaachia. Kwani wao kama wangekataa mipango yao au kuomba alikuwa omba huko, kama wangekataa, si wangewafunga sisi tuingie tu. Lakini nao wakakubali. Kwa sababu sana ni wale. Japo tulikuwa kundi moja, lakini ndio wabaya yetu ndio wale.
Tunaweza kusema kwamba ugomvi wenu na Mamelodi Sundowns umeisha rasmi kwa sasa, adui yenu ni Ahly.
Kwa sasa hivi ni wale, kwa sababu wale Mamelodi Sundowns nao sasa chao kipo. Sikutaka kukutana nao. Ndio tutawaadhibu kweli kweli. Hamna tena goli, si kwenda hivi yao tutakuwa napigia mbali na wafunga magoli 4, 5, 6.
Mpira uguse nyavu.
Mpira uguse nyavu. Maana utaacha kwamba mpira ukugusa nyavu wakati umeingia.
Ndio.
Lakini safari hii tumeshaligundua hilo.
Okay.
Na nikwambie Yanga mwakani.
Ndio.
Yanga mwakani balaa. Yule Depu sinamwona hivyo kwa balaa. Lakini kuna mtu anakuja mara mbili ya pale au mara tatu ya pale.
Nani anaondoka?
Si Dube na wewe. Dube sasa hivi kiwango chake kilichofikia.
Ndio.
Ni mchezaji kucheza na Mungo, Pamba, sijui Coast huko, sijui Kagera Sugar ushuka daraja hiyo, sijui nani, ndio kiwango chake sasa hivi. Au Simba hapo aende. Kwa Yanga sasa hivi, Yanga anataka kombe la Afrika. Haiwezi kuwa na Dube tena mshambuliaji yule. Yule inatosha, akatufanyia mambo makubwa, yanatosha na uwezo wake umeishia pale. Tunamshukuru kwa kweli. Sisi wazee wote tunamshukuru nchi nzima. Lakini kwa uwezo aliotuonesha umeishia pale. Yanga kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo atupishe.
Ndio.
Depo anakuja mtu. Injinia akashasema wazi.
Ndio.
Anakuja mtu mara tatu mara nne ya yule Depo.
Depo.
Na kifaa mchezo kwa anatokea benchi vile vile. Au wacheze pacha pale. Maana inawezekana tu.
Mna hasira.
Nategemea na kocha mfumo gani atakuwa anauweka. Lakini kama kawaida Yanga anatakiwa kila namba moja ina wachezaji watatu mpaka wanne, namba hii moja. Ili mkiwa mnagombania, wewe huwezi kuwa mzembe.
Kweli.
Hata kwenye kazi kwa mfano.
Ndio.
Wewe umeajiriwa serikalini, wewe mtendaji wa kijiji au kuna mwenyekiti wa kijiji.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti wa kijiji akilala, kijiji hicho mtakiuza iko.
Kabisa.
Mapato yote yatakuwa yanapotea.
Sahihi.
Mtendaji si mwajiriwa wa serikali?
Ndio.
Mwanakijiji sikachaguliwa pale pale na wananchi.
Yeah.
Asimamie mapato ya kijiji, awe mkali.
Okay.
Mwenyekiti atakuwa aende ofisini ufuatilie mapato ya kijiji. Lakini kama utamwachia mtendaji, mtendaji sio kijiji chake kile.
Ndio.
Katoka tokako huko.
Yes.
Kwa atakuwa anafanya ndivyo sivyo ndivyo sivyo. Ndio Yanga hiyo. Yanga tumegundua.
Ndio.
Wale wote walikuwa hawana uwezo kuchezea Yanga. Mwaka huu watatupisha. Walikuwa na mikataba, tutavunja mikataba.
Yes.
Walikuwa mikataba yao imeisha, ndio tumeishia hapo. Hatutaki kubahatisha tena sisi. Tumeumia sana sasa hivi Zanzibar, nimekwambia. Mpaka leo kuna wazee wengine wako Zanzibar mpaka leo hii. Wanangoja mechi ya Simba huko huko.
Ndio.
Mpaka leo kuna watu hawajarudi ninavyokuambia. Hivi nilikuwa naongea nao kwenye simu. Wanasema bwana unakuja lini? Nikamwambia mimi mwenyewe niko njiani muda wote. Nakuja huko tarehe 1.
Ndio.
Tunakuja huko kuwachinjia hapo au baharini hapo.
No.
Hao tunamaliza mechi hapo kabla hajapanda boti kuelekea kule. Tunamaliza bandari ya Dar es Salaam hapa. Mpaka nafika bandari ya Zanzibar kule, mechi imeisha, kinachobaki kwenda kutumbukiza tu.
No.
Mimi ndio nakwambia.
Kwenye kile ambacho amekizungumza mzee Kadege, tupate uchambuzi kwako Steven Mapunda. Unadhani Young Africans wanahitaji kupata namba 9 mwingine na mbuzi wa kafara awe Prince Mpumelelo Dube?
Ukiangalia Yanga kwa sasa wanahitaji kuweza kupata finisher, clinical finisher ambaye wa uhakika zaidi. Prince Dube ni mshambuliaji mzuri kwa aina yake. Lakini kwa klasi ya Young African na malengo aliyokuwa nayo, Prince Dube nafikiri hawezi kufulfill nafasi. Nafikiri kuna haja ya kuweza kuongeza zaidi ya kile ambacho ameweza kukipata. Imagine kwa sasa hivi Yanga wanalalamika kutokwenda hatua ya robo finali. Wanalalamika. Ukiwauliza wewe ulikuwa unatamani nini? Tufike nusu finali, tufike finali. Inamaanisha kwamba kipindi ambacho Yanga ikiwa inacheza kwa mafanikio, wakina Thabani Scara Kamusoko, wakina Haruna Niyonzima, wakina Donald Ambongoma, umeelewa vizuri? Wakina Hamisi Johnson Tambwe, wakina Happy God Msuva Simon, wakina Juma Abduli, wakina Nadir Haroub Cannavaro, wakina Kevin Yondani, kipa Douglas Munishi akisaidiana na Mustafa Barthez. Ilikuwa Yanga ambayo kampa kampa tena, ilikuwa ipo yani so konki. Lakini ukuwahi kuwasikia mashabiki wa Yanga kwamba nataka tuingie robo finali au tuingie nusu finali au tufike finali. Na nilikuwa Yanga ambayo kweli ikicheza unaona kabisa hii kweli Yanga inacheza. Na ni Yanga ambayo iliweza kumfunga Al Ahly pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli la Utosi, kona inapigwa na Simon Msuva, Utosi anaopiga Nadir Haroub Cannavaro. Wanashinda goli 1-0. Wanakwenda away, wanafungwa goli 1-0, wanakwenda kutolewa kwenye matuta. Kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vyema.
Umeelewa vizuri? Kwa lakini Yanga ile ambayo imemsumbua Ahly wanashinda hadi kwa figisu. Ukweli kumsikia shabiki wa Yanga akisema kwamba tunaitaka nusu finali. Tafsiri yake nini? Kwamba kwa sasa hivi kuna ukubwa fulani ambao ndani ya klabu umeonekana na umekuwa. Kwa hiyo hadi unapofikia kipindi kusema kwamba Prince Dube atupishe, kwa mtu ambaye asioangalia mpira kwa maendeleo anaweza asielewe. Lakini ilipofikia Yanga kwa sasa, kufika hatua ya makundi, kufika robo finali kwao sio mafanikio. Wanahitaji waweze kupata mafanikio zaidi ya hayo. Ili uweze kupata mafanikio zaidi ya hayo, lazima uweze kulikruu wachezaji ambao wanaweza kukupa kile ambacho unakitazamia kukipata. Si unanielewa vizuri? Yeah, formula ya maisha iko vile vile. Ukifanya kitu kile kile kwa staili ile ile, tegemea kupata matokeo yale yale. Si umeelewa? Ukitaka kupata kitu kingine, fanya kwa tofauti. Umeelewa vizuri? Ili upate matokeo tofauti. Sasa ukiangalia application ile ile juu ya jambo lile lile, ukipata matokeo tofauti, hiyo inakuwa ni fluke, haiwi uhalisia wa mpira. Kwa hiyo kwa hali ilivyo, Yanga wanahitaji waweze kupata mshambuliaji ambaye anakuwa katili zaidi katika eneo la mwisho. Prince Dube amekuwa mchezaji mzuri, anatengeneza link kati ya viungo wachezeshaji na nafasi ya mwisho. Amekuwa yuko mzuri zaidi katika hilo, lakini hakupi guarantee katika nafasi ambazo anazipata. Ukiangalia hata mechi ya juzi wameshinda 3-0, lakini kuna sehemu nyingine ambazo yeye alikuwa ana drive kwa nguvu, anatumia nguvu, akifika mwisho finishing yake ni finishing ya wasiwasi. Na kwa nini anatengeneza wasiwasi? Kwa sababu amepitia majeraha mengi sana akiwa anacheza Azam. Kwa sasa anaona nikipata majeraha kwa sasa kwa timu kama ya Yanga ambayo ina pressure kubwa naweza nikapotea zaidi. Kwa hiyo anacheza kwa kujiangalia zaidi afya yake kuliko kujituma zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa Azam FC.
Azam FC, yes.
Kwa mimi nafikiri kwa Young African kama atapatikana, kwa sababu pia soko la washambuliaji pia sio soko jepesi. Kumpata namba 6, kumpata golikipa, kumpata namba 9. Haya maeneo yamekuwa maeneo tata, maeneo magumu sana. Na sasa hivi tunakuelekea pia kumpata namba 5 pia. Soko linaanza kuwa gumu, kumpata namba 5 inakuwa ngumu zaidi. Na ndio maana unakuta timu nyingi zinazocheza 4 na 5 wote wanakuwa namba 4. Na hata Simba alipitia kipindi hicho kwa muda mrefu sana. Henock Inonga, Shemalon Fondo, wote wana sifa zinazofanana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo vinaenda kuwa vigumu zaidi kwa mpira wa kisasa. Kwa Yanga kama ataweza kufanikiwa kumpata mtu wa mwisho ambaye atakuwa better than Dube, it's better akamfanya hivyo.
Huyo ni Steven Mapunda akitupitisha kwenye kile ambacho kimezungumzwa na mzee Kadege. Hii ni Mwendo Kasi. Leo tumesema tunazungumza yale yote, yani tunamaliza yale yote ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni, hasa ambayo yanahusu football.
Mzee.